Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, kwa sababu leo tunahitimisha hotuba hii ya bajeti, nizungumze mambo mawili ambayo yamejitokeza wakati wa mjadala wa hii bajeti. Kwanza kabisa, upo mjadala ambao waheshimiwa wabunge huwa tunakumbushwa siku zote. Tumeapa sisi kulinda katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba michango yetu isiwe kwa namna yoyote ile inaashiria kuvunja katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako wabunge hapa kwa nia njema kabisa wamechangia kwa kuonesha kwamba maeneo yao ni kama ya nchi jirani, na hizo nchi jirani zimetajwa humu ndani kwamba pengine sisi tunaonekana ni wa nchi fulani na pengine sisi tunaonekana wa nchi fulani. Sasa tukumbuke nchi yetu hii ilishawahi kupigana vita kwa nchi fulani, kutangaza eneo fulani la nchi yetu kwamba ni sehemu yao. Na kwa sababu vita hii ilikuwa ya wazi kabisa, sio siri, hiyo inaweza kutajwa humu ndani. Tuliingia vitani na Uganda kwa Uganda kutangaza kwamba Kagera ilikuwa sehemu yao. Kwa hivyo msiyachukulie mambo haya kiurahisi mnapozungumza hapa bungeni. Kulitaja eneo la nchi yetu kama sehemu ya nchi nyingine, ni kama unataka sasa nchi ile ichukue hilo eneo ili tuingie vitani, ama unataka kusemaje? Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, hata kama una hisia kali sana, tujizuie kutoa michango ambayo inaashiria sisi wenyewe ni kama tunakuwa hatufahamu mipaka ya maneno yetu. Changamoto ni kwamba kanuni zetu haziruhusu kusoma unapochangia, lakini yapime yale maneno yako unayoyazungumza wewe kama mbunge na kama kiongozi wa nchi hii. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge tuzingatie hilo. Lakini pia tunapozungumza tusichanganye mambo mpaka tukatuma ujumbe kwa wananchi tunaowaongoza kana kwamba wako watu wa eneo fulani wanapendelewa sana, wengine wanaonewa sana. Ninyi ni mashahidi hapa, na ilitajwa mikoa kama mitatu hivi, lakini mikoa miwili ilitajwa kwa namna kwa kweli ngumu sana. Ndio maana hapa wakati anachangia Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete nikamuuliza zile bilioni alizokuwa anazitaja yeye anatoka mkoa gani? Na huu ni mkoa wa Lindi, waheshimiwa wabunge, kama jimbo moja limepelekewa zaidi ya bilioni 500, maana yake ni kwamba nia njema ipo ya kupeleka maendeleo kila mahali. Sasa asiseme mtu wewe ni mbunge na una jimbo lako. Kwanza wewe ni kiongozi wa jimbo hilo, wale wananchi wanataka wasikie kwenye jimbo lako unataka miradi gani. Usipoisema ya jimbo lako ukawazungumzia watu mkoa mzima. Haya, Mtwara kuna Mheshimiwa Mhata pale, jana alieleza kwake mambo gani yamefanyika na mambo gani anapenda yafanyike. Sasa ukieleza kwa namna ya jumla jumla kuashiria kwamba huko mahali hamna chochote, si sawa sawa. Zungumza ya jimbo lako, labda kama umefanya ziara ya mikoa yote ukazijua changamoto zote, basi eleza yaliyofanyika, alafu eleza na changamoto. Usijaribu kuonyesha kwamba hii nchi imegawanyika kwa namna ambayo kuna sehemu hela zinaenda kwingine haziendi kabisa. Haipendezi, kwa sababu sisi wote lengo letu ni moja, tunataka maendeleo nchi hii yaende kila mahali. Sasa tusilete picha hiyo ya kuleta mgawanyiko kana kwamba kuna sehemu ambayo inaonewa kuliko nyingine. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine ambalo nataka kulizungumza leo na naamini waheshimiwa wabunge tutakuwa tumeelewana vizuri. Mara nyingi tunayahusisha maendeleo kwenye maeneo yetu na uchaguzi, na zisikia hii michango mara kadhaa. Kimsingi maendeleo yanapofanywa na serikali yanatazama ilani ya chama kilichochaguliwa. Sasa serikali inapofanya ule utekelezaji inaleta maendeleo kulingana na ile ilani. Sio serikali kwamba inafanya maendeleo ili ije ipate kura. Wala wewe usifikie mahali ukawa unachangia kana kwamba likifanyika jambo fulani ndio utarudi humo ndani. Kuna maeneo mengi sana ambayo watu hawajarudi humo ndani na serikali imefanya kazi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo si kwamba kwa wewe kusema nitapata wakati mgumu sana kuchaguliwa mambo yasipofanyika kwamba pengine kuna jambo fulani hivi linaongezeka la ziada, halipo. Nachotaka kusema ni kwamba serikali inapopeleka maendeleo mahali haitazami kura. Ukitaka kuhusianisha hivyo, basi sehemu ambazo zina watu wachache zitakuwa hazipati maendeleo kwa sababu mtu hapati kura nyingi huko.
Na pia maana yake sehemu zile zenye wabunge wa upinzani basi maendeleo yangekuwa hayaendi huko, kwa sababu serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niwaombe sana, tunapochangia tuwe makini na zile kauli zetu, kwa sababu sisi wenyewe zinaturudisha hatua nyuma. Mheshimiwa Rais anapopeleka fedha kwenye majimbo yetu haangalii mbunge wa hapa ni yupi, mbunge wa hapa anafananaje, anaangalia Watanzania. Asante sana. Kwa hivyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, hii habari ya kuhusianisha maendeleo na uchaguzi, tutazungumza hizo habari za uchaguzi nje ya hapa. Na wenzetu wale wanaokaaga kushoto ndo wengi walikuwa wanatuambia namna hiyo. Kwa hiyo tusiambiane sisi wenyewe sasa wakati huu. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuyasema hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka Jumatatu saa 3 kamili asubuhi.